Hili kombe kwa timu kama Berkane.
Unapozungumzia Simba na Berkane, Simba ni mkubwa kwanza.
Simba naomba urudie hii kauli kwamba
Berkane yuko chini ya Berkane. Simba ni mkubwa kwenye renki za CAF, Berkane yuko chini ya Simba.
kwa hiyo Berkane anaingia na Simba kama Berkane kama underdog.
Umeelewa? Ni underdog. Alafu Simba ana experience kubwa mashindano ya kimataifa.
Na naomba urudie GB, Berkane ni underdog kwa Simba.
Berkane ni underdog kwa Simba. Simba ni mkubwa. Simba nafasi ya 4, Berkane nafasi ya 6. Si umeelewa?
Tuendelee.
Alafu ukija kwenye mashindano Simba amecheza yani ana experience kubwa ya mashindano ya klabu bingwa. Ameshacheza robo finali takribani 6 mfululizo. Si umeelewa? Yeye Berkane ana experience kwenye mashindano haya ya CAF ya nani ya nini? Ya Confederation. Si umeelewa? Ashacheza finali takribani 3 sasa hivi mfululizo. Kwa hiyo wamekutana watu wawili tofauti. Alafu wachezaji wa Simba wengi wana experience kubwa.
Yupo mchambuzi pia ambaye aliongelea hili, Jemedari Saidi. Alisema kwamba wachezaji wa Simba ni bora kuliko wachezaji wa Berkane. Unaongea naye mkono
Naungana naye mkono.
kwamba wachezaji wa Berkane
Leo unapomzungumzia Shomari Kapombe, sawa, ana robo finali 7. Si umeelewa? Na finali 1. Kashacheza mpaka African Football League. Ina maana Berkane hana experience ya kukutana na vilabu vikubwa. Simba ana experience ya kukutana na vilabu vikubwa.
kwamba tutumie wachezaji wa Simba ni bora kuliko wa Berkane.
Wachezaji wa Simba ni bora.
Naomba urudie hii kauli.
Wachezaji wa Simba ni bora na wana experience kubwa kuliko wa Berkane.
Kuliko
Umeelewa? Kinachowatisha Watanzania wengi na wana Simba wengi kuwasikiliza maneno ya Yanga na propaganda zao kwamba Berkane amemfunga goli 4 ala nani klabu Constantine nyumbani kwake.
Alimfunga goli 8 pia Stellenbosch.
Amemfunga goli 8 Stellenbosch. Umeelewa? Sasa mpira huko hivyo. Finali ni game plan. Umeelewa? Kila mechi na game plan yake. Kocha wa klabu Constantine sio kocha wa Simba, sio Fadlu Davids. Kocha wa Stellenbosch sio kocha wa nani? Wa Simba. Kwa hiyo kocha wa Simba ana game plan yake, ana format zake na ana uwezo gani wa kufanya nini? Wa kuplan mechi katika kuelekea nini kwenye mechi za away na mechi za nini? Za nyumbani.
Ticha, kwa kile ambacho kinachoendelea hivi sasa, nilikuwa napita kwenye baadhi ya mitandao hususan kule South Africa, wanamwimba sana Fadlu Davids kama mrisi wa kocha wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs pia vile vile wanamtaka. Simba Sport Club msimu huu ukitamatika, wana kazi ya kumbadilisha ya kumbakiza Fadlu Davids.
Simba tuna kazi kubwa kwa kumbakisha kwa sababu jamaa CV yake sasa hivi ishakuwa kubwa mno, tushamtengenezea CV. Na Simba ni timu ambayo inatengeneza CV. Anaweza akaondoka Fadlu Davids akaja mwalimu mwingine akawa bora zaidi ya Fadlu Davids. Yaani ndio Simba ilivyo. Kila kinachokuja ndani ya Simba lazima kionekane bora. Si umeelewa?
Kila kinachokuja
Si ndani ya Simba lazima kionekane bora, lazima kitengenezee CV kwa sababu timu yenyewe, aina ya timu wanaokuja. Yaani Simba kama unavyoona Real Madrid au Liverpool wanapoenda kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji, viongozi pamoja na nani? Pamoja na benchi la ufundi, wote lazima CV zao zinafanya nini? Zinaendelezwa. Kwa sababu Simba sio mara ya kwanza kupata mwalimu wa design hii. Pablo Martin alikuja hapa, alikuwa hajawahi kufundisha mpira wa Afrika. Kaja kaanza kufundisha Simba, ameenda mpaka robo finali, tena ametolewa kwa upinzani na Orlando Pirates kwenye mikwaju ya penalti. Amekuja hapa Didier Da Rosa, ametolewa robo finali na Kaizer Chiefs, tena kwa tofauti ya goli 1. Kwa hiyo Simba ni timu ambao Uchebe alikuja alikuwa hana CV yoyote, tumemtengenezea CV. Steven Van der Broek alikuwa hana CV yoyote, tumemtengenezea CV, kaenda FAR Rabat, FAR Rabat kaenda Wydad Casablanca, kaipeleka finali ya kombe la nini? La Afrika.
Fadlu Davids akiondoka itakuwa alishamaliza kila kitu chake, au bado Simba Sport Club mtakuwa mna deni?
Kwa project tuloiandaa atakuwa ni bado. Na nadhani viongozi sawa lazima watachachamaa katika kumbakisha Fadlu Davids. Kwa sababu Simba nao tayari ishakuwa kubwa sasa hivi. Ukiona timu inatengenezewa jezi na Diadora, basi hiyo timu ishakuwa kubwa. Ukiona timu inaingia mkataba wa bilioni 38 wa jezi, hiyo timu ishakuwa kubwa. Na tayari Simba akashaingia kwenye top 5. Hawezi akaenda Kaizer Chiefs au Orlando ambao hata kwenye 10 bora hawapo.
Ila wale wana msuri wa kifedha, inasemekana dau limeweka dau nono sana, mara tatu ya mshahara ambao analipwa Simba Sport Club.
Itategemea sasa na dau la mwalimu. Na boss tunaye. Boss tunaye, uwezo anao. Yaani mdhamini wa jezi ana pesa na boss wetu ana pesa. Watambakisha Fadlu Davids. Kwa sababu ili auze jezi lazima timu yetu iwe bora. Na ili timu iwe bora lazima uwe na benchi la ufundi bora. Kwa hiyo mimi nadhani watambakisha tu mwalimu.
Kwa safari hii akitokea kama kile kilichotokea kwa Luis Jose Miquissone, mkashindwa msuri wa kifedha, mkashindwa kumbakiza akaondoka.
Sasa hivi msuli wa fedha uko vizuri. Unapomzungumzia Luis Miquissone kipindi kile hata mkataba wa jezi ulikuwa bilioni 1. Sasa hivi mkataba wa jezi bilioni 7. Na tayari bosi mwenyewe anayotengeneza jezi ameshakwambia, mkihitaji mchezaji wa aina yoyote kwa gharama yoyote niambieni, nitawasajilia. Basi tutamwambia mzuie Mpanzu. Umeelewa?
Basi
Mzuie Mpanzu.
Kuna picha hapa ambayo inazagaa wakiwepo wachambuzi na mabosi. Pengine unaweza ukaiona ticha na ukatoa tafsiri kwenye hiyo picha ikawa inaashiria nini. Mabomu yanasukwa hapo ticha.
Hii vikao vinaendelea, umeelewa eh? Vikao vinaendelea katika kuweka game plan ya mechi zote mbili. Wewe sasa hivi unaweza ukaona kama muda bado upo mwingi sana, lakini kwa Simba muda ni mchache mno. Yaani sasa hivi watu wengine washatangulia away. Wameenda kuweka program zao vizuri katika kuangalia program za timu inaenda inafikia wapi, inatuaje, inafikia wapi, itafanya mazoezi wapi na mechi itachezekaje.
Hivi umeiona ratiba ya mwezi viporo vya Simba kwako unaizungumziaje? Ratiba ya Simba mpaka kufikia mechi za kimataifa. Simba ni kama pumziko.
Back to back ile.
Hii sisi tushaifanya sana, alafu tushazoea. Umeelewa eh? Simba imeshazoea. Simba ni klabu kubwa. Ni klabu kongwe alafu kubwa. Na ishazoea hii mikiki mikiki. Kuna mwaka tulishawahi kucheza game, yani baada ya siku mbili mechi, baada ya masaa 48 tunacheza mechi. Umeelewa eh? Yaani kikubwa wafuate kisheria na kanuni tu. Si hatuna wasiwasi.
Upande wa pili wanasema kuwa viporo ambavyo mlivyokuwa navyo mnaanza dhidi ya Mashujaa, na Mashujaa tunafahamu Simba Sport Club wakikutana na timu ambazo zina udhamini kama mnavyosema nyie wa Gharib GSM, mechi inakuwa ngumu. Kiporo kinaanza dhidi ya Mashujaa, mnafuata JKT. Pengine hii wanasubiria mpoteze ili wakubali kucheza mechi.
Kaka, katika vitu ambavyo mimi sasa hivi sina habari navyo na siko interested kuiongelea ligi ya Tanzania.
Kwa nini teacher?
Umeelewa eh? Yaani sasa hivi mimi akili yangu yote na focus kwenye nini?
Finali.
Kwenye lile kombe. Si umeelewa? Mimi Simba wanichukulia tu lile kombe, sina shida ya ligi. Tushike nafasi ya pili it's okay, lakini mimi ninachokitaka lile kombe.
Ukichukua ile kombe ya mchezi.
Tunachoangalia chakula kilichokuwa mbele yetu kwanza ndo tukile, sio chakula kilichokuwa jikoni. Chakula kilicholetwa mezani ndo nakula.
Ukichukua ile kombe ya mchezi au mnawachia zile alama tatu zao?
Nani? Tunacheza kitu, tunacheza kwa kurelax. Sasa wewe kaka, hivi ushabeba dumu la lita 20, kitakushinda kidumu cha lita 5?
Itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu sana. Hivi ushakula biliani, utakula ugali na mlenda?
Itakuwa ngumu.
Ngumu sana. Kwa hiyo tunaenda kula biliani. Tarehe 17 tunaanza kula biliani, tarehe 25 tunamalizia sherehe yetu ya kula biliani. Ukiniletea ugali na mlenda mimi na dagaa siwezi nikakuelewa.
Okay, shukrani.
Asante sana. Na hizo pointi tatu wakitaka wapewe.
Hizo point tatu
Ili mradi tushafika finali tunaenda kulichukua kombe. Wakitaka, sio wanataka pointi tatu. Wanamuogopa Mpanzu, wachukue tu.
za mezani zile wapewe.
Za mezani wapewe.
Ikitokea mmechukua ubingwa, mko tayari kuachia ubingwa Yanga Afrika? Ubingwa
Wapambane, wakutane na Mpanzu kwanza. Wakutane na Mpanzu.
wacheze kwa
Ila mimi kwa mimi nafsi yangu itakuwa burudani. Yaani sasa hivi tu nimefika finali, nafsi yangu burudani. Ndio maana nikakwambia sina ugomvi na viongozi wa Simba. Kile nilichokuwa nakihitaji ndio hichi.
Nimekiona.
Timu niliyokuwa nahitaji ndio hii. Utawala niliokuwa nahitaji utulie ndio huu umetulia. Na finali niliyokuwa nahitaji ndio hii. Sasa ninataka nini tena?
Point tatu hazina maana tena.
Hazina maana, wachukue wao. Si unaona jana wameingia finali ya nani?
unajidai nini?
Kombe kubwa wenyewe wanasema.
Kombe kubwa wenyewe wanakuambia la Muungano, wanaona kama klabu bingwa.
Mshele alimwaga machozi.
Kalia eti angalia Mshele eti analia kuingia finali ya Muungano.
Kombe kubwa lile.
Mwaka jana Simba alivyolichukua kadai lile kombe dogo. Mwaka huu kombe lile limekuwa kubwa baada ya kufeli kwenye makundi. Umeona sasa? Limekuwa sasa. Kombe la lishanenepa.
Hii si vice versa kama nyewe mlivyokuwa mnasema kombe la kina mama, nyewe mmeingia fainali na mlisherekea kwa bashasha zote na yenyewe pia vile.
Sisi hatujaliandamaini hata siku moja kombe la shirikisho. Alianza kuliandamaini ni Manara. Tena akiwa kwenye logo ya Yanga. Ndo alisema lile kombe la best loser asijinasibu kuingia robo finali na Orlando. Sio sisi.
Nyewe mnatumia ukubwa.
Sisi tunaheshimu makombe yote ni makubwa, sisi tunaheshimu.
Okay, shukrani.
Asante sana.